Nisalamie kidogo kwa sababu watu wa Mumias mnaniona niko Busia, mnaniona niko Trans Nzoia, mnaniona niko Vihiga, niko kule Ikolomani, na mnashindwa mbona kijana wetu hawezi kuja hapa Mumias atuambie ajenda yake ya kuzunguka kote Western Kenya in 5 counties ni nini anatafuta, kwa sababu nyinyi ndio nguvu yangu, si ndio? Na mimi nataka nishukuru watu wa Mumias, mlisimama na mimi kabisa. Na nataka niwaambie kabla niseme leo, sasa ile vita ambayo ilikuwa kule Mumias tulimaliza. Sasa saa hii hakuna mtu anachoma miwa, Mumias inafanya kazi, na ile maneno mengine ambayo mlikuwa mnasema tunashughulikia kule Nairobi. Lakini muhimu sana, najua wengi mlikuwa mnauliza na huyu kijana mbona anatembea kote kote pale. Mimi nimekuja nikaangalia hapa Mumias ndio mahali ambapo kijana Wamalwa alianzishia vuguvugu hapa Bomani. Na tunajua zaidi ya miaka 30 ambayo imepita tulikuwa na ule mtu alikuwa anaitwa Masinde Muliro, tukakuwa na kijana Wamalwa. Those are the only people ambao waliweza kuunite the Luhya nation. Lakini ukipata hao wengine wote wameshindwa. Ndio umepata sisi Western Region tumebaki katika darkness, tumebaki katika mataa kwa sababu hatujakuwa united. Ndio umeona sisi viongozi tunaenda kule State House, tukienda huko tunatafuta maendeleo, unapata kwamba tunarudi bila maendeleo. Ndio unaona mimi wabunge wote, mimi nilikataa kwenda kule State House kwa sababu hakuna maendeleo yote utapata, bali ni story na kunywa chai na kurudi nyumbani. Ndio nimeangalia nikaona hata ile airport yetu ya Kakamega ilisimama, ilifungwa. Ukiangalia barabara zetu zote hakuna yenye inafanyika. Kakamega yetu tulikuwa tumepatiwa ile referral hospital, tulikuwa hii Kakamega referral ilikuwa iendelee, lakini ile referral hospital imepelekwa kule Jaramogi Oginga, sasa ndio wamechukua. Tulikuwa hapa tulikuwa na university hapa katika hapa mbele hapa juu au mgarana balanga mshina mbera amtriangle, lakini ule mtu akakuja akachukua akapeleka huko kwao. Na sasa wakati ikifika wanasema ati wao huku ndio stronghold ya ODM. Ndio nimesema tumeanzisha vuguvugu ya kusisi kusema kwamba hatutatumika. Hata wakati tulikuwa tunapigania Azimio tukasema ati wakatuambia Oparanya wakati Raila atakuja kuwa president wa Kenya, yeye ndiye atakuja kupatia Oparanya kuwa minister wa treasury. Lakini wakati walipata nafasi ya wakati wa Gen Z, walienda wakachukua wakapeleka vitu zao zote huko Nyanza. Wamekuja wakachukua ile hata ya energy. Wanajua hii energy ingesaidia wamama zetu kupata stima, wakapeleka huko, wakapatia Oparanya ya kutafuta Fuliza, yasikie mambo ya Fuliza ya cooperative huko. Hii inaonyesha kwamba hao watu hawana hata hawana haja na watu wetu wa Western Kenya. Ndio imefanya tumesema kama vijana tusimame imara, tukuje na vuguvugu la vijana. Ndio juzi nimekutana na vijana wote wa Western Kenya kule nyumbani kwangu, wa kutoka Trans Nzoia, wa kutoka Vihiga, Busia, na tukakuwa na msimamo ya kwamba tunaanza vuguvugu letu. Na tumesema hata hapa kwenu hapa, because ODM haitusaidii. Mtu yoyote ambaye atasimama kwa chama cha ODM, huyo mtu atakuwa mzuri namna gani? We are going to punish that person because not because he's a bad person, but it's because he's in bad political party ambayo haina nia njema na watu wetu wa eneo letu la magharibi. So hiyo ndio sababu mnaniona natembea kote kote huko nje, ili ya kwamba tukuwe na agenda moja. Munyore makwake na habola ngako. Abakwako na maneno bali na mabi. Munga muhono ya kwamba nitembee Western yote. Na nyinyi mmenipatia baraka sana. Nimeenda kule Busia, watu wamenipenda mimi Kenya yote. Hata ile wakati watu wa ODM walinipiga kule Nyayo Stadium. Lakini wakati walinipiga, wakati wa FC Leopard ilikuwa inaenda kucheza na